فاستضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine, ikiwa ni halaka yetu ya 30 kwenye barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Fadhailu Almadina, utukufu wa jiji la Madina. Msikilizaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa ni halaka ya mwisho kufungia silsila hii mubaraka biidhnillahi alkarim, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie na atuwekee katika hasanati zetu, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa tawfika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika halaka, katika barnamiji hii na katika silsila hii na juzu hii ya kwanza tutaikamilisha katika kumfikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara, na kwa tawfika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah akitupatia nafasi tutakuja kuihusisha juzu thani, tuzizungumzie fadhila na mazuri ambayo kwamba yaliyozungumziwa kuhusiana na jiji la Madina Al-Munawwara. Allah atuwafikie katika kila la khairi ya rabbal alamin. Ikiwa ni tarehe 30 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhitimishie mwezi huu wa Ramadhani kwa fadhila zake na khairi zake na msamaha wake ya rabbal alamin. Naam, ndugu yangu msikilizaji wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wamefika katika ghari Thawr. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaingia ndani akaziba ziba mashimo ili asije akatokea mdudu akamuuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaziba, yakabakia mashimo mawili, hakupata kitu cha kuzibia, akaweka miguu yake katika mashimo yale asije akatoka mdudu wa kudhuru akamdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udkhul ya Rasulullah, ingia. Akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajipumzisha katika mapaja ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Katika hali hiyo akatokea nyoka katika yale mashimo mawili akamuuma Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipomuuma, sumu ile ikawa inatembea katika mwili wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Anasikia uchungu, lakini amezuia kilio, amezuia uchungu ule asije akamuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asije akamshtua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika usingizi. Lakini maumivu yalipokuwa yamezidi, machozi yakatoka bila ya khiari na bila ya kutaka na bila ya kupenda, yakatoka yale machozi. Lilipotoka chozi lile likamwangukia Mtume Muhammad sallam katika uso wake. Akishtuka akamwambia, malaka ya Aba Bakr, una shida gani Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu? Akamwambia, ya Rasulullah, nimeumwa na nyoka nikachukia kukuamsha ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallam akamfanyia dawa, akapuliza kwenye mkono wake na akafuta sehemu ile, uchungu ule ukapotea. Lakini asema Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ya kuwa mwishoni mwa umri wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu maumivu yale yalirudi kwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, na ikawa ni sababu ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu kupoteza maisha. Turudi huku tuangalie Makuraish walifikia katika hali gani. Makuraish walipoona kwamba wamekata tamaa, wakatangaza kwa watu wa nje, yoyote ambaye kwamba atakaye kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wakiwa hai ama wamekufa, atapata zawadi ya ngamia 100. Watu wakaingia kibaruani, wakaanza kupanda kwenye milima na majabali na katika misitu mpaka wakafikia katika ghari Thawr, mahali ambayo amejificha Mtume Muhammad sallama na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wakafikia mahali ambayo ikawa baina ya wale watu na kuwaona kina Mtume Muhammad sallallahu na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ni waangalie kwenye miguu yao. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akababaika na kumwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, lau mmoja wao atatizama kwenye miguu yake basi atatuona ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Abu Bakr, usibabaike, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, mimi peke yangu, ikiwa ni mimi peke yangu ya Rasulullah, sina wasiwasi, na wakiniua pia wataniua kama mimi, lakini nakuogopea wewe ya Rasulullah, ukiuawa wewe umma mzima utakufa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha hifadhi yake, hawakuonekana. Wakarudi wale, na baada ya hapo akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, baada ya kuwa wameketi katika pango lile kwa muda wa siku 3, kisha wakaendelea na safari yao mpaka wakafikia Madinatul Munawwara. Ni kipi kilichoendelea? Wallahi ni mengi ambayo kwamba tuliyoyarukaruka na tuliyoyaacha, kwa sababu muda wa halaka ni mchache na masiku yamemalizika, ikawa ni lazima tu tumfikishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Ndiyo tumeyaruka mingi sana. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba alituwafikia kuyazungumza atuwekee katika hasanati zetu يوم القiyama.
وحي يهطل في المدينة يا لها من بلدة شرفت بمشكاة الهطول، يا لابتيها والملائك عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.
Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.